Nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama na pia tumeweza kupata matokeo. Mimi nafikiri umoja, upendo katika timu yetu na kujituma na kumsikiliza mwalimu kufuata kile anachosema, nafikiri ndo imekuwa siri ya ushindi wetu leo.
Kitu ambacho mmekionyesha leo hakijaonekana kwenye michezo mingi ya ligi na ndio maana mmekuwa na mwenendo mbovu. Labda pengine nini hasa ambacho kinatokea kwenye michezo ya ligi?
Mimi nafikiri kila mechi tunakionyesha, sema ndio hivyo, tunakuwa hatupati matokeo, ndio maana watu wanakuwa wafuatilii. Lakini kwa sababu ya matokeo ambayo tujapata ndio maana watu wanakuwa wafuatilii. Sababu leo tumeshinda, ndio maana watu wamekuwa wameona kama kitu kigeni. Lakini kila siku tunafanya kama tulivyofanya leo, ila upepo tu haujakaa upande wetu.
Kumekuwa na mabadiliko ya benchi la ufundi. Ahmad Ali pamoja na Mlage Kabange ni watu ambao wapo na nyinyi sasa hivi. Pengine kuna baadhi ya programu ambazo zimebadilika na ndio maana pia hata nyinyi wachezaji mmebadilika.
Hapana, kama nilivyokuambia ni upepo tu. Hali iliyokuwepo kipindi cha nyuma na sasa hivi ni upepo tu umekaa vibaya na ndio maana nanili, lakini na imani tutafanya vizuri mechi zijazo.
Upepo huu utaendelea mpaka kwenye michezo ya ligi kuu.
Nafikiri tutaendelea. Tuombe uzima.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.